Jambo la pili, kila mwanamke ni vizuri ujue kwamba kila mwanaume ameumbwa anategemea service, kuhudumiwa na wewe. Mwanaume ameumbwa hivyo, anategemea kuhudumiwa. Ndio maana kule Nigeria kwenye zile movie unasikia mwanamke akiitwa na mume wake anasema yes my lord. Mwanaume anaitwa lord kama ambavyo hakimu anaitwa lord. Bwana asifiwe. Ni alama ya reverence, unyenyekevu wa hali ya juu. Mwanamume anatakiwa kuhudumiwa. Sisi tuna wanaume wengi sana wanapasha moto vyakula wenyewe. Wanaume wameungua vidole kwa sababu wanapasha wenyewe vyakula. Mama anamwambia ukija kimeiva, si unajua microwave iko pale. Zamani alikuwa anahangaika, anakunawisha mikono. Sasa hivi ukimaliza kula unaomba toothpick, unaomba maji, anakuja. Sasa hivi kwanza ukimwangalia tu hivi unaogopa. Unajifanya unaupenda, niambie tu nitaenda mwenyewe, lakini sio unaogopa. Lakini ndani ya mwanaume ameumbwa anatamani kufanya nini? Kuhudumiwa. Ndio maana waambiaga wanawake, hata uwe bize kuliko Lucifer, ili angalau kwa wiki moja umpikie mume wako. Kuna mtu ananielewa? Hata kama uko bize kuliko Lucifer, ndani ya wiki moja siku 7, kama uko kwenye eneo ambalo na mume wako yupo, jitahidi umpikie mume wako. Mume wako ale chakula chako, ndio anajua kabisa anakula chakula cha dada, lakini angalau ale cha kwako. Sasa hapa tunakutana na wanaume wale ambao anatamani sana na mama anatamani kupika, lakini baba unajua kabisa hajui kupika. Hata ile siku ambayo baba anamuelekeza dada ampikie chapati, mama akasema bana kesho nitakuwepo baba nitakupigia. Naambia hamna shida, hamna shida, mwache tu dada apike. Maana unajua huyu mama akipika chapati kinachotoka hapo ni ramani, si chapati. Kuna wanawake wengine tumeoa wazuri sana, wanajua kuvaa pochi zao Louis Vuitton, kupika sasa hawajui kupika. Kuna wababa wanahitaji maombi ya rehema kwa sababu wanavumilia vyakula wanavyokula huko nyumbani vya ajabu. Mama anapika tu, tunaendaga kwingi sana, unafika sehemu unaambia tuombe, karibuni watumishi. Anafungua hotpot, unashangaa masamaki mawili yanatazamana huko kwenye hotpot, yamejaa maji kama yako kwenye dimbwi. Alafu tukimaliza mama hana hata aibu, anakuja kuambia mmeenjoy. Tu enjoy nini sasa? Kuna cha kuenjoy? Aendelee kuenjoy mume wako huyo uliyemzoeza. Mwanaume anataka kuhudumiwa, anataka apikiwe, ale, ajilambe. Ngoja nikwambie, mwanaume ana sifa zote za Mungu. Ukitaka kumwendea Mungu, Mungu anaendewa kwa ibada. Hauwezi kuanza tu kumuomba, unaanza kumwabudu. Wewe ni Mungu, unaweza kila kitu, hakuna Mungu kama wewe. Mwanaume yuko hivyo hivyo. The more unavyomhudumia, ndani ya, ndio maana unashangaa mwanamume anaweza kuwa mbaili kwako wewe. Wewe aliyekuwa na mbaili, ngoja apate mchepuko, anamjengea. Ameweza vipi? Ule wanajua ibada, wanajua kuabudu, wanaanza na sifa, wanaanza na worship. Wewe unarukia moja kwa moja, simu yangu umekuja nayo, simu yangu, simu yangu niliyokuagiza. Mungu atakuchapa kama wana wa Israeli. Mhudumie mume wako, jua anavaa nini. Sio baba anatokea hivi kanisani unashindwa kuelewa, huyu katoka nyumba moja na huyu kweli? Mbona baba kapauka hivi? Mama kapendeza, umeshindwa kuelewa kama mzee amesahau flies hajafunga. We upo tu, Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda, ashindie wapi wakati mume wako umwangalie? Mhudumie mume wako, jua anapenda vitu vya namna gani. Mwachi, baba wengine wanakuta amekaa, mbona mzee unapungua, niko kwenye maombi, lakini afya hana. Afya hana. Mhudumie mume wako, Bwana asifiwe. Acha mume wako pamoja na dhaifu yake aseme kabisa kwamba mke wangu akiwepo nyumbani anafurahia mimi. Ruhusu hicho kitu, mwanamume anahudumiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kila mwanaume ana kiu ya kuwa appreciated. Kuwa appreciated, neno la Kiswahili linashinda kwenye appreciation. Appreciation ni kama kusifiwa, kukubaliwa, kutambuliwa. Appreciation.
Kusifiwa, kutambuliwa, kukubaliwa. Sasa naomba nikwambie hivi, mwanamke anapenda sana appreciation. Ila naomba nikwambie mwanaume anapenda zaidi appreciation kuliko mwanamke. Sema utofauti ni huu, mwanaume hata siku moja hatokwambia kwamba anapenda appreciation. It is psychological. Hasemi, lakini anapenda. Ila mkagombana, ugomvi ukaenda kwa mchungaji au kwa ndugu, alafu ikawa bonge la tifu, ndio utasikia mume anasema mwanamke mwenyewe ana shukrani. Ukisikia mwanaume amesema hivyo, maana yake mwanaume amekosa nini? Appreciation. Sasa naomba nikupe tofauti, ngoja nikufundishe saikolojia. Mwanamke anakuwa appreciated kwa alichofanya. A woman is appreciated for what she does. Mwanaume anakuwa appreciated for who he is. Unaona tofauti ulivyo, eh? Mwanamume anakuwa appreciated, anatambuliwa na kusifiwa na kukubaliwa, sio kwa alichokifanya, kwa alivyo, kwa nafasi yake. Mwanaume umpongezi kwa sababu kalipa ada, anajua ni wajibu wake. Ndio maana mwanaume kumwambia eti nakupongeza mume wangu umependeza, anakushangaa. Sisi hatu, ila mwanamke anakuuliza kabisa, unanionaje? Nimependeza? Unaambia ndio umependeza mke wangu. Sasa wanaume wanawafundishaga, ukitaka mke awe appreciated vizuri, akikwambia umependeza, useme tu ndio, ongeza na kakitu kadogo ili aone kweli umemsoma. Yes, mke wangu umependeza. Lakini sasa hicho kiatu ungevaa kile kingine cha kwako, kile cheusi. Hapo anajua kweli unamfuatilia. Wanaume wengine tunakuwa tuna shida. Mke anauliza, mume wangu nimependeza? Eh, umependeza. Au nibadili? Eh, badili. Anabadilisha. Alafu anamwambia na hii je, nimependeza? Eh, umependeza. Au na hii nibadilishe? Eh, badilisha. Unajua una mtu anamtindia ubongo. Yaani hamna kitu hapo. Mwanamke anataka, kwa sababu anakuwa appreciated kwa alichofanya, anataka utambue kwamba kapendeza. Na unavyomwambia sasa hiyo nguo umependeza juu, lakini sasa kiatu tafuta, hata kama kiatu ni kibovu, kwa sababu umesema, anakichukua. Na anavotoka maada mume wake ndio amemwambia. Na wanawake wanaumiaga sana wanavyoambiwa huko nje wamependeza, alafu mume wa kwake hajamwambia chochote, ila anaweza kumwambia leo utapika nini? Ambaye wewe mjinga, hujaniambia nimependeza hapo mpaka watu wana tena mwanamke ukimwambia huko nje amependeza na sema tena asikie huyu. Sisi hatuambiwi kwa sababu tumependeza, sisi hatu appreciate kwa tulichofanya, sisi tunakuwa appreciated kwa tulivyo. Nafasi yako kama mume ndio mwanamke unatakiwa umappreciate mume wako. Sasa mara nyingi wanawake wetu, wake zetu hawafanyi. Ngoja nikupe mfano. Wangapi umewahi kumwambia mume wako, mume wangu nakushukuru kwa sababu katika wanawake wote na marafiki zangu walioolewa, wako wengine hawana watoto, ila wewe umenifanya nimekuwa mama. Naitwa si tu mke, naitwa mama. Nakushukuru sana. Wangapi? Very rare and very little or nowhere. Kwa nini? Unajiona kwamba it is for granted. Nimezaa tu. Lakini nakwambia kuna wanawake wameolewa hawajawahi kuitwa mama, wana kiu. Lakini huyo baba na madhaifu yake yote na unavyomlaumu hivyo kitu, lakini aliwahi kukupa mbegu, hizo mbegu zikawa mtoto, unaitwa mama. You never say thank you. Mara ngapi unaweza kumwambia mume wako, mume wangu nakushukuru sana kwa sababu najua uliwahi kuwa na wanawake zaidi ya mimi na uliwahi kuwa na wapenzi, lakini katika wote uliamua kunioa mimi, ukawa mume kwangu. Naomba nikwambie, kuwa mwanamke una mume ni heshima. Mwanamume kuwa na wewe sio heshima, ni jukumu. Mungu alisema sio vema huyu mtu kuwa peke yake. Maana yake it is a responsibility. Na ndio maana utamtunza. Sisi tulipewa majukumu tu. Wewe kuwa na huyu mume ni heshima. Na ndio maana wazazi wanajisikiaga dharau binti yao akikaa nyumbani muda mrefu. Uongo. Wanaweza kuwa geti kali, usitoke, usiende hapa. Wakiona 28, 29 kwamba toka, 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 nenda. Nenda, nenda jamani, Mungu mchungaji muombe binti yetu. Kwa hiyo wanaona kama sio, lakini wazazi hawashangai sana kijana akikaa hajaoa, kwa sababu mwanaume wanasemaga mwanaume ni kama wine, the more they stay the valuable they become. Mwanamke sio hivyo, the more you stay the more. Wanawake kwenye maisha ni kama matunda yanayouzwa mazuri asubuhi, jinsi wanavyozidi kukaa inapungua bei.
Asubuhi ilikuwa inauzwa moja moja, ikifika jioni inauzwa kwa mafungu. Kuna mtu ananielewa? Tena ukifika mchana wakati unanunua ukianza kulishikashika hivi muuzaji anakuwa mkali, wewe usiliminye minye. Kwa nini? Na kama ni tikiti ikifika jioni lile lilominywa minywa ndio linakatwa linaanikwa hivi ili mlione ndani yake liko wazi. Lakini mwanaume the more that is nature. Bwana asifiwe. Kwa hiyo appreciate huyu baba kwa nafasi yake alivyo. Mwambie baba, mume wangu pamoja na madhaifu yote, asante kwa sababu watoto wetu hawajawahi kukosa kwenda shule. Mume wangu nakushukuru, tunagombana sana, tunafanya, lakini hata tumegombana vipi, hujawahi kulala nje mume wangu. Unaenda huko unarudi. Naambia je, kuna wanawake wako huku duniani, muda pekee wanavyokuwa na uhakika wa mume wake ni wakati amekaa naye mbele hivi, ndio ana uhakika kwamba huyu mume wangu yuko hapa. Ndio maana mtaani huko wanasemaga wanawake pekee wenye uhakika na waume zao walipo ni wajane. Maana ana uhakika huyu yuko kaburini. Kuna wanawake hawana uhakika mume wake yuko, hajui yuko wapi. Yaani hata akitoka hapa akaingia washroom hivi hana uhakika, inabidi aulize huko huku. Anaweza kama amepitiliza. Bwana asifiwe.